Tarehe 22 Januari 2025 tunaweza kuthubutu kusema kwamba pengine ndo mwanzo wa siasa chungu za Chadema mara baada ya kupata uongozi ndani ya chama.
Ya kila mtu ana haki ya kuona anavyoweza kuona mambo. Lakini Chadema katika ukuaji wake imepita kwenye vipindi vingi tu vigumu, na bahati nzuri mimi nimekuwa kwenye chama kwa muda mrefu sasa, tangu nikiwa mwanafunzi pale Sauti nimekuwa kiongozi wa chama, nimekuwa kwenye kamati kuu kwa miaka 13 mfululizo. Kwa tumepitia vipindi mbalimbali vya misukosuko, vipindi vya furaha na vipindi vingine kama hivyo. Lakini sasa hivi tunapitia pia kipindi kingine ambacho na chenyewe tutakivuka na tutashinda. Yes.
Kwa hayo yote ambayo yanaendelea, kiuhalisia siasa za Tanzania kidogo zimekuwa sio shwari. Chama kikuu cha upinzani kama Chadema kupitishwa katika tanuru la moto. Kwa kiasi fulani mnamkumbuka aliyewahi kuwa mwenyekiti Mbowe kwa namna moja ama nyingine?
Mwenyekiti Mbowe amekuwa kiongozi wetu wa muda mrefu. Ameongoza chama hiki kwa miaka 21. Ana maki kubwa kwenye chama chetu, kwa hiyo hamna mtu anaweza kusema kwamba hatumkumbuki. Kwa nini tusimkumbuke? Amefanya mambo mengi, amefanya mabadiliko mengi ya siasa za chama na siasa za nchi kwa kuleta aina ya upinzani, na amejenga watu wengi mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo kumkumbuka ni jambo la kawaida tu kwa mtu ambaye amekaa naye maisha mengi kiasi hicho, lazima mkumbuke tu.